Na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa pili anasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye. Lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Unapozaliwa mara ya pili, kwamba ushahidi umezaliwa mara ya pili ni kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu na karama ya kusema kwa lugha nyingine. Huo ni utambulisho, lakini pia ni ushahidi kamili kwamba wewe ni mzawa wa ikulu ya mbinguni. Kunena kwa lugha ni hotline ya simu ya yule aliyeketi kwenye kiti cha enzi mwenyewe, mzee wa siku anaitwa Mungu Baba mwenyewe. Hiyo ni laini yake. Sasa hivi kuna campaign, mamlaka ya mawasiliano imetangaza kuhakiki simu za mkononi. Wangapi hawajahakiki simu zao bado? Nyosha mkono ambao hawajahakiki. Fanya haraka, kahakiki, pengine mtapoteza laini. Unasikia? Mamlaka ya hapa inahakiki mawasiliano, kwa sababu kuna wahujumu ambao wanawahujumu mawasiliano na laini kwa kutumia vitambulisho vyenu. Sasa utapeli huu hauwezi kunusa ikulu ya mbinguni. Mbinguni hotline ulionayo ambaye amepewa kuidhibiti ni Roho Mtakatifu mwenyewe aliyekuja kufanya makao ndani yako. Ndiye ameweka hiyo laini ya mawasiliano ya wewe kuongea na mkuu kwenye kiti cha enzi moja kwa moja, mawasiliano ya moja kwa moja. Hupitii kwa wasaidizi, hupitii kwa wapambe, hupitii kwa walinzi, hungojei appointment, unaongea, inakwenda mawasiliano mpaka kwenye kiti cha enzi aliko Baba mwenyewe. Anaisikia sauti yako inaongea, anasema mwanangu, binti yangu, nakusikia. Ndiyo maana ya hilo neno, anayeongea kwa lugha isiyojulikana hasemi na watu, bali anasema na nani? Na Mungu. Hiyo laini ni laini ya kwenye kiti cha enzi, laini ya kwenye kiti cha enzi. Wangapi wangetamani kuongea na rais wa nchi? Wangapi wanatafuta mawasiliano hawezi kuyapata?
Kwa sababu yeye ni taasisi, sio mtu binafsi, ni taasisi. Taasisi ina mawasiliano ya kitaasisi. Ukimtaka hata kama mnafahamiana, anakufahamu na mfahamu, bado mawasiliano yako yatahakikiwa, hayamfikii ovyo, huaminiwi. Malaika mkuu wa mawasiliano ya mbinguni anaitwa Gabrieli, malaika mkuu Gabrieli. Yeye ndiye mkuu wa mawasiliano ya mbinguni yote ya malaika. Anajua lugha zote za malaika, anajua lugha zote za wanadamu, anaweza kuongea lugha yoyote wakati wowote. Umeelewa hapo? Lakini sikiliza, sikiliza, sikiliza. Hata Gabrieli hana hii hotline tulionayo sisi. Unaelewa? Lakini Gabrieli hajajazwa Roho Mtakatifu, hasemi kwa lugha. Yeye ni malaika, anazungumza lugha za kimalaika, anazungumza lugha za wanadamu. Tulionayo sisi baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, hii tunayozungumza ni laini ya mawasiliano ya moja kwa moja kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Hii ni lugha wanaongea Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na malaika hawaijui. Ndio maana shetani naye haijui. He was there but he cannot understand that kind of language, kwa sababu ni ya siri, ni mawasiliano ya siri, yamedhibitiwa, hayawezi kuingiliwa na yeyote, kuanzia malaika, binadamu, hawaingilii mawasiliano yako unaponena kwa lugha. Hiyo ni laini ya kwenye kiti cha enzi. Roho Mtakatifu ndiye anaye facilitate that kind of communication, anawasilisha lugha. Yale maneno unayosema kutoka kinywani, yale maneno sio ya kwako. Sauti ni ya kwako, ulimi ni wa kwako, sawa, lakini ile lugha sio ya kwako. Ni Roho Mtakatifu ndiye anayeratibu haya mawasiliano, na yanakwenda kwenye kiti cha enzi moja kwa moja. Una habari hiyo fursa uliopewa, unaongea na Mungu moja kwa moja kwenye kiti chake cha enzi. Kwa nini unazubaa? Lugha ya Roho Mtakatifu ni lugha inayokupa wewe fursa ya kuongea na Mungu kwenye kiti chake cha enzi, alafu mambo yanayowasilishwa pale sio ya kipuuzi. Roho Mtakatifu anachuja, anaongea mambo ya maana sana ambayo hata akili zako haiwezi kukaa yakaeleweka. Lakini kwa sababu wewe ni mzawa katika ikulu ya mbinguni, ndio maana umepewa fursa ya kuwasiliana moja kwa moja, kwa sababu kuna kazi duniani ambayo Mungu amesema utaifanya wewe na hatafanya malaika. Malaika akifanya anakutumikia wewe kwa mamlaka aliyopewa na Yesu Kristo. Lakini wewe unapowasiliana na Baba, Baba anamwambia mwana, hebu shughulikia ajenda ya huyo binti, ya huyo kijana, ya huyo mzee ambaye sasa yuko pale BCIC Mbezi Beach ananena kwa lugha sasa hivi.
Napenda waheshimu wale wakubwa, na pia naliongea hili kwa maana ni halisi, kwa maana nimeliona limenitokea hapa mbele ya madhabahu. Sikuwahi kuamini kuwa mtu anachokiongea kile basi anakishusha Mungu. Nilijua tu mtu huwa analopoka, na nilikuwa tu sielewi huwa kifupi. Yani kwanza nilikuwa nachukia kwa sababu nilikuwa siamini lolote lile ambalo naliongea mtu, na nilikuwa siamini kama kuna siku mimi nitakuja kuongea hichi kitu. Ila namshukuru Mungu huyo huyo Amenionyesha kuwa hili ambalo wewe ukilifikiria tofauti. Ukweli ni huu hapa ambao nakuonyesha leo madhabahuni. Nilikuja Jumapili ya kwanza, niliyopata maombezi ya pamoja, sikuitika wito. Yule mama ambaye nilikuwa nimefuatana naye pale alikuwa na haraka, kisha tukarudi, nikasema sitochoka, nitarudia tena kwa sababu nina haki ya kumjua Mungu zaidi. Nilipofika leo, nimekuja kwenye maombezi, nimepata maombi, pia tukaja kwenye swala kunena kwa lugha. Sikukaa niamini na nikajiuliza pia nitawezaje kunena kwa lugha ikiwa sikuwahi na naona tu watu wanakuwa wanaongea vitu ambavyo mimi sijawahi kuvielewa. Nikamwomba Mungu anipe mwongozo wa kile kitu ambacho naenda kukiongea. So nilianza kuongea kitu ambacho nakielewa mwenyewe, ila baadaye, baada ya nyakati ambazo nazidi kwenda, nazidi kumwomba Mungu, ghafla mlimi wangu ukawa unabadilika, unakuwa mzito, na nikawa nakiongea kitu ambacho mimi mwenyewe sikutarajia na sielewi tu nakiongea kile kwa nini, nikiwa nina akili timamu. Lakini roho yangu inaniambia kitu kwamba kuna ujumbe ambao mimi nausafirisha na mimi pia kuna ujumbe naupokea. Ikiwa mdomo wangu unaongea kitu ambacho mtu wa kawaida akielewi, hata mimi mwenyewe nilikuwa sikielewi. Na baada ya kutoka hapo pia namshukuru Mungu, nimeongozwa hapa na msaidizi mpaka kwenye benchi. Toka hapo nimekaa mpaka sasa hivi najikuta ni mtu ambao nina furaha na amani kwenye roho yangu. Na niwaambie kitu, huyu Yesu huyu yani ni mtu mmoja ambaye ukisema tu seme moyo wangu ni uweke kwake, basi muda huo huo unaweza kushuhudia kitu ambacho haukukitarajia. Kwa mtu ambaye leo ovyo ovyo anaweza kusema au uko mtu ambaye alikwenda kuna kitu ameelezwa. Hapana, huwezi ukaelezwa yote ukaja ukalinganisha kueleza yote kwa muda huo huo. Hili ninaloliongea ni halisi ambayo nimeliona hapa madhabahuni. Na kama kuna mtu ambaye anataka kuamini, ikiwa hapa hajafika kuamini, na ikiwa yule mtu ambaye ananitazama huko kwenye TV hajaamini, basi aje kumpokea Roho Mtakatifu hapa ili apate kushuhudia ninachokizungumza hapa.
Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo na Askofu Sylvester Gamanywa.
Mvua zitanyesha, mvua za baraka zitanyesha, mvua ya uponyaji utanyesha.
Kila siku kuanzia tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 11:30 jioni hadi saa 1:30 usiku. Vifungo vya magonjwa sugu yaliyoshindikana kwa tiba za kawaida, laana na mikosi, ufukara, kufilisika, kupoteza haki na fursa za kiuchumi, matatizo ya vifungo vya nguvu za majini, mizimu, uchawi, ndoto chafu, vitu vinavyotembea mwilini na sauti masikioni, migogoro sugu ya ndoa na familia, ugumba na utasa. Ni wakati wa miujiza ya Yesu Kristo. Nyote mnakaribishwa.
Kutana na Askofu Gamanywa kupokea ishara na miujiza ya Kristo. BCIC Mbezi Beach Jogoo, Dar es Salaam ni kila siku saa 11 jioni. Ni wakati wa ishara, miujiza na maajabu kutendeka.